Wakorintho wa kwanza, maandiko yako hapo kwenye ubao, ndio haya hapa. Nimesikia leo niyazungumze kwa ufupi mno, niunganishe na andiko moja, alafu tuingie kwenye shirika tuombe, twende tukalione agano letu la ukombozi. Wapenzi, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 18. Haya maandiko yanaonekana, anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Naomba uende pamoja nami ujue ukombozi wetu uligharimu maisha ya Yesu Kristo. Narudia tena, ufahamu neno hili ya kwamba ukombozi wetu uligharimu maisha ya Yesu Kristo msalabani. Na nini kilitokea pale msalabani? Yesu alipopelekwa pale msalabani, waimbaji wameimba, nakumbuka, nafikiri maneno yapo, sema hakika aliyachukua masikitiko yetu, alichukua huzuni zetu. Wameyakoti kutoka kwenye Isaya, lakini akamalizia akasema, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pale kwenye msalaba wa Yesu, Mungu alihukumu dhambi ya wanadamu wote kwenye mwili wa Kristo. Naomba nirudie tena. Usipoangalia unaweza ukajikuta wakati unafikiri ndio naanza ndio namaliza. Ila tutaingia kwenye maombi. Mungu wakati anatengeneza agano jipya la ukombozi, mkombozi aliyetolewa ili atukomboe, ilibidi hukumu yetu iwe juu yake. Yaani kitu cha ajabu sana ya kwamba anayetukomboa anabeba hukumu yetu sisi, anabeba adhabu yetu. Anapoichukua ile adhabu yetu, aliiweka msalabani. Mungu akaridhika kabisa. Naomba hili liwe wazi kwako. Tunapokwenda kwenye agano letu na Mungu, kumbuke ni agano la damu ya mwanawe. Yaani Mungu aliridhika kabisa kumtoa mwanae aihukumu dhambi yetu kwenye maisha yake. Kwa Yesu, tunaposema Yesu ni mkombozi na mwokozi wetu, kwa lugha nyepesi, alibeba nafasi yetu pale msalabani. Na alipochukua nafasi yetu, Mungu akaridhika kabisa kumhukumu mwanae asiye na dhambi kwa ajili ya wenye dhambi. Na alipohukumu, sikiliza, kuna kitu mara nyingi hatuelewi. Shetani naye akakubali kabisa ya kwamba Yesu anatosha kuwakomboa. Nimeridhika, huyu Yesu hana dhambi, anastahili kuchukua nafasi ya hao. Yaani vigezo vya ukombozi tulivyokuwa tunatakiwa mkombozi wetu awe navyo, ili anayetamani twende kupotea asipate tena nafasi, Yesu alikuwa navyo. Alipofika pale msalabani, alichokifanya alitoa msamaha. Yes. Yaani alipofika pale msalabani alitoa msamaha. Akasema, Baba, naomba uwasamehe. Kama unadai nidai mimi, na yatoa maisha yangu kwa ajili yao. Lakini ili tukombolewe kulitakiwa fidia ya damu. Akaitoa. Ilibidi Mungu abadilishe agano, kuwepo na agano lililo bora lenye ahadi za kusamehewa za msamaha. So agano tunalokwenda nalo ni agano, Ebrania anasema tunaingia kwenye agano lililo bora na lenye ahadi zilizo bora zaidi. Moja ya ahadi ni uzima wa milele, ni kusamehewa dhambi, ni kuinuliwa, ni kuponywa, ni kuhesabiwa haki. Wasiofaa sasa wanafaa, waliokataliwa wanakubalika, walioshindwa sasa wanashinda.
Hili ndilo agano aliloweka nasi kwamba sisi tuliokuwa hatufai sasa tunaweza, tuliodharauliwa sasa tunaweza tukaheshimiwa, tuliokuwa wanyonge sasa tuna nguvu, tuna aliye upande wetu mwenye nguvu. Damu yake alivyoitoa, sikia maneno haya, ilimwagika pale msalabani, ilienda sehemu mbili. Unanielewa? Ilienda wapi? Sehemu ya kwanza alienda nayo kwenye madhabahu ya mbinguni. Nyingine ilimwagikia wapi? Kwenye bado mpo dongo. Lakini roho zetu zilitokana na nini? Kwa damu ya Yesu Kristo ikatupatanisha na Mungu, ikatupatanisha na nchi. Hamjaelewa, mngesema amina. Mwana wetu ardhi ndiko tulikotoka. Kwa damu ya Yesu Kristo ikamwagika kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi ikatakaswa kwa ajili ya mwanadamu. Hivyo tuna kibali cha kuiambia dunia na miili yetu visitukatae tena. Ardhi iliyokuwa inatukataa inatukubali. Maisha yaliyokuwa yanatukataa duniani tunaweza tukafurahia maisha kwa sababu kuna damu iliyotupatanisha na nchi, kuna damu iliyotupatanisha na mbingu. Hivyo tukienda mbinguni tuna kibali, kuna kilichotangulia mbele za Mungu, iko damu inanena mema. Tukisimama duniani tuna damu iliyotutakasa. Ndio maana damu yake inatutakasa miili na roho zetu. Hivyo duniani tuwashindi na kiroho tuwashindi. Shetani akija katika mwili tunamshughulikia, akija katika roho tunamshughulikia. Tunayo damu ya upatanisho. Hili ni agano la ajabu, agano la kutuunganisha na baraka zetu na ushindi wetu, na agano la kutuunganisha na Baba yetu wa mbinguni. Simama kwa miguu yako. Hoji mwenyewe, maana hii ni ishu ya nani? Ya mtu na agano lake na Mungu. Agano linarejeshwa. Wakati fulani Musa anaondoka Misri, wakamla Pasaka, wakalifanya agano la damu wao na watoto wao. Watoto wao walishiriki, ila dini zingine wanasema watoto Kwa nini wasishiriki? Mnasema kwa sababu hawajui dhambi, eh? Lakini tunataka tuwaingize kwenye agano. Wanatakiwa tuende nao wapi? Tutaondoka sisi na watoto wetu, tutamjua Mungu sisi na watoto wetu. Yesu akasema waacheni waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa vikifika kwa Yesu kwanza vinapendwa hata kuliko wewe. Na wengine mna migogoro mikubwa kuliko hawa. Hawa wakifika hata toba zao hazisumbui sana, maana penyewe ukiambia sema Yesu nakupenda, hakana unafiki. Wewe unasema nampendea nini? Unapiga swali kibao, hawa hawana maswali. Alifanya agano la damu. Na wakati unaenda kwenye meza ya Bwana kuna agano la damu. Biblia Yesu akasema hivi, mnapokunywa na kula mnatangaza mauti yangu hadi nijapo. Unajua tunachotangaza kwenye mauti ni kwamba Yesu alizaliwa, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni. Tunatangaza ushindi wa msalaba. Kwa tunaposhiriki meza ya Bwana ni kama tunakuja kufanya, tunahitaji kurenew, kulihuisha agano letu. Kuna mtu anataka kufanya agano lake, nimepata Kiswahili kizuri. Mwambie mwenzako, meza ya Bwana ni maboresho ya agano sasa. Tunaenda kufanya nini? Wangapi wako tayari kuboresha mahusiano yao na Mungu? Mko tayari? Oh, rafiki yangu, tunaenda kufanya nini? Kwa tunaenda kuboresha. Lakini wakati naenda kuboresha, naenda kujikagua. Maeneo yenye mapungufu naenda kujirekebisha, naenda kufanya maboresho. Kwa tunakwenda kwenye maboresho ya nini? Ya agano letu na Mungu. Kwa unapokwenda kwenye maboresho, ukae sawa na uweke tamko. Sawa?
Wangapi wanataka kumwambia Yesu kuanzia leo ninaongeza viwango vya kukupenda? Weka mkono wako juu. Viongozi naomba mniandalie haraka sana. Chukua mkate. Alipochukua mkate anasema akaumega. Kuumega maana yake ni kuuvunja. Lakini kumega ni kukatiana. Yaani unammegea mwenzako. Kwa Yesu akayachukua maisha yake akatumegea. Wangapi wanapenda maisha ya Yesu yawe maisha yao? Oh, do you like it? Kwa Yesu kwenye agano hili anatumegea maisha yake. Kwa Paulo alipomegewa akasema, sio mimi ninayeishi, nina mchanganyiko, ni chotara wa mbinguni na duniani. Hey, kwa ukiniona hivi unaweza ukaniona mimi mweusi, kumbe mimi ni asili ya mbinguni. Nina sehemu ya uungu ndani yangu. Yesu amenimegea maisha yake yako ndani yangu. Kwa hiyo mwili wangu naungana na mwili wa Yesu. Alipomaliza hivyo akawapa. Kwa lugha nyingine, wewe na wewe maisha yako si kwa ajili yako mwenyewe. Come on. Yeah, sasa mtanichukulia hivyo hivyo. Kuna mtu anajisikia kumhudumia mtu fulani, yaani anatafuta amtendee mtu mema. Nimesikia tu kwa mtu anatamani amtendee mtu. Sio, unajua ukisikia mema watu wanadhania ni kumpa pesa. Yaani kuna mtu unajisikia kumhudumia. Yaani unajisikia kama Mungu, nataka nifanye mema, niyagawe maisha yangu kwa ajili ya mwingine. Yaani umtendee mtu, umuinue mtu. Come here. Si humjui. Jika ya msenere sotanai. Pokea. Yeye mnaohudumia of the Holy Spirit. Wainueni chapchap tunaenda. Mtu mwenzako inaitwa meza ya Bwana. Wewe njoo hapa. Hey, mzigo. Hapo polipopokea tu mzigo moja, mbili. Receive it. Gawa maisha yako. Mzigo. Mungu anaongeza. Chukua kikombe, maji ya matunda, akasema, oh, hii ni damu. Hebu sema damu. Mnaijua damu? Ndani ya damu ndio kuna DNA. Tuwe mwalimu wa biology. Si mnajua DNA? Vinasaba. Yesu akachukua akasema, sasa ninachanganya vinasaba. Vinasaba vya kiroho. Kwa akachukua damu yake akasema, hii sasa ni damu ya agano. Kwa ndani yetu tukishachukua maisha yake tunabeba na damu yake, kama inaingia kwenye maisha yetu, tunakuwa sasa na vinasaba vya kiungu. Kwa wakati utakaposhiriki hapa, kuna uungu wa kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vinasaba vinaingia. Kwa tayari damu yangu sasa inaingia kwenye covenant na Mungu na damu. Na huwezi ukaziondoa DNA ukazigawa kwenye maabara. Unaweza ukatenganisha, mwalimu wa biology. Sasa natengeneza hizi chromosome na gawanya hizi 23 zikae huku na zitenganisha. Vikishaunganika hakuna wa kutenganisha tena. The Bible says, ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu? Oh, anasema nimechanganya damu na Yesu Kristo. Hakuna wa kututenga. Unapokuja hapa unakuja kuunganisha agano lako kiroho, kinasaba, ki DNA za kiroho. Kwa ukitoka hapa una DNA za kimbingu, alafu maisha yako na Yesu kimwili yanaendana. Yes. Vipi? Vipi? Haya. Vinasaba. Mko sawa? Hebu tuje tumalize meza ya Bwana. Kwa hiyo kuna nguvu hapo ulipo, kuna nguvu. Wherever you are.
I declare the power of Holy Spirit is moving. Popote ulipo kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa hivi kutuunganisha kiagano. Yes. Uko tayari?